Hii leo tumeona kikosi chetu wachezaji wakiwa katika ubora wa hali ya juu sana, na hapo bado fitness nyingine haijakawa sawa sawa, bado hawajaelewana. Wengine ndo wameingia leo akiwa mlinda mlango Abel Hussein. Tunakoelekea huko baada ya wiki tatu wiki nne tutakuwa na timu ya moto kweli kweli. Hatutashikika Tanzania hii, tutapeleka dozi kwa kila atakayekanyaga mguu. Niwaambie tu watu, timu nyingine wafanye maandalizi. Hii sio Simba ya kawaida. Leo ukiangalia tempo ya game ilikuwa very down, watu wanajaribu kuitafuta energy. Tunakoelekea huko itakuwa ni hatari. Onana amecheza kwa 2% ya uwezo wake, bado 98. Che Malone Fondoh amecheza kwa 1% ya uwezo wake, bado 99%. Au yo Chama Miquissone bado. Hii timu ninayokuambia, nje kuna Peter Banda, kuna Moses Phiri, kuna hatari kubwa huko mbele inakuja. Kwa hiyo niwashukuru na tuwatakie kila la heri nyota wetu kwenye maandalizi mechi zinazokuja. Simba hii imekamilika kila idara. Ukiangalia ukuta wa Yeriko uliochanganyikana na ukuta wa Mererani ni shida tupu. Yule Che Malone ni mtu hatari sana, anachukua mali ya juu, anachukua mali ya chini, anageuka, anaanzisha mashambulizi, habutui, anachukua mali, anatoa pasi, anafundisha, anapenya, anaondoka. Inonga Baka ndo hatari, kama anapiga naacha, staili yake mpya hiyo, kama anapiga naacha, anatikisa mguu hivi, watu wanaanguka, anaondoka. Tunakoelekea ni hatari sana. Leo Shomari Kapombe amenikosha vibaya mno. Shabalala ndo hatari zaidi pale katikati. Sijawahi kuona duniani mpira unakata kona. Leo hii nimeona pasi ya Fabrice Ngoma, mpira umekata kona, yani kama Happy Nation hivi nakata kona ya Msamvu hivi kuelekea Morogoro, kuelekea Dodoma. Yani ni hatari sana. Na kuelekea hapa bado hatujaona makeke ya Aubin Kramo jamani. Miquissone bado anajitafuta, akishakaa sawa sawa watu maji wataitamma. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba tuna timu ya hatari sana safari hii, watu watateseka safari hii, lakini tunaamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa usongo ambao tuliokuwa nao, kuanzia kwa rais wa heshima Mohamed Dewji, kuja kwa watendaji wa chini huku, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Try Again, mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Murtaza Mangungu, pamoja na management kwa ujumla na bodi ya kurugenzi na mashabiki wetu. Tuna usongo na ubingwa kweli kweli, na mwaka huu hakuna wa kutuzuia.
Semaji, niambie kwa upande wako, ulivyoingia mashabiki ambao Semaji anakuja walinyanyuka na kukupokea, hilo unalizungumziaje kwa kweli?
Semaji la Super League likiingia mahala lazima watu watikisike kidogo, ardhi icheze cheze, na leo nimeingia na ngamia na kangoma kanapiga pale, ngamia wangu nimemuombea dua tusiishie njiani. Sasa wabaya walikuwa wanaombea ngamia anguke.
Hapo kwa Ahmed Ally,
Sasa yule ngamia wa mnyama, ngamia wa Simba, taratibu kama daha mpaka tukafika destination, ngamia kwa utulivu kabisa akatua chini, nikashuka mnyama pale, afu wana Simba.
Ahmed Ally, last season mliscore magoli mengi na sasa hivi mna maforward kama watatu, Jean Baleke, kuna Moses Phiri, kuna Onana. Unafikiri season ambayo itaanza mtascore magoli zaidi ya 200? Nafikiri.
Ukianza kuwataja washambuliaji wa Simba hautamaliza kaka, utataja leo mpaka kesho kutwa. Hujamtaja Chilunda, hujamtaja John Bocco, hujamtaja Kibu Dennis. Tuna watu kweli kweli, tuendelee kuvuta subira. Ni miaka yote Simba huwa tunaongoza kwa kufunga magoli, na mwaka huu yani dozi yetu ndogo itakuwa ni kama panado kutwa mara tatu, lakini tunakoelekea huko itakuwa ni kama aspirini kutwa mara sita, yani 2 mchana, 2 asubuhi, 2 usiku. Kilichonivutia hii leo cha kwanza ni kitendo cha tiketi kumalizika mapema, hicho ni cha kwanza. Cha pili kilichonivutia ni watu kuja kwa wingi Benjamin Mkapa. Shughuli ni watu, my brother. Tamasha linataka watu. Watu wa Simba wameitika na watu wengi wamesikitika kukosa hili tamasha. Kwa hiyo kilichonivutia mimi kama Ahmed Ally, cha kwanza kabisa, na mimi nikiingiaga uwanjani, cha kwanza ninachoangalia ni mahudhurio ya watu. Wakiwa wengi ndo faraja yangu, Wakiwa wachache huwa naumia roho kweli kweli, kwa sababu najiona nimefeli na tumefeli kwenye kuwashawishi watu waje uwanjani. Kwa hiyo kitendo cha mashabiki kuja uwanjani ndio kitu ambacho mimi binafsi kimenivutia, pamoja na management yote imewavutia. Tunafanya kazi kubwa ya kufanya matangazo. Ukiona watu hawajaja, maana yake ni kwamba umempigia mbuzi gitaa. Watu ukiona wamekuja, maana yake walikuelewa, wameitika. Kwa hiyo mafanikio ya tamasha la Simba Day ni watu kuja kwa wingi uwanjani.